Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya Jumapili katika dimba la 11 di Novemba lililopo nchini Angola ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo ni wa raundi ya kwanza wa kutafuta nafasi ya kushiriki hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na Simba Sports Club wakaweza kuonyesha uwamba wao mara baada ya kufanikiwa kuiburuza klabu ya soka ya Primeiro de Agosto magoli 3-1 wakiwa away ama wakiwa ugenini. Na ikumbukwe mabao ya Simba Sports Club yalifungwa na mchezaji Clatous Chama, Israeli Patrick Mwenda na Moses Phiri. Na kwa upande mwingine Simba Sports Club goli lao la kwa upande wa Primeiro de Agosto goli lao la kufuta machozi lilifungwa na Dago kwa mkwaju wa penati. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika na Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1, kwa sasa wametanguliza mguu mmoja ndani kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba kwa sasa kilichopo siku ya Jumapili ni kuja kumalizia shughuli kwa kuifunga klabu ya Primeiro de Agosto ili waweze kusonga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Mara mwisho Simba kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ni msimu wa mwaka 2019 2020 ambapo Simba walitinga hatua ya makundi na wakaweza kuongoza mbele ya vigogo kama Al Ahly ya nchini Misri. Kwa hiyo kwa upande mwingine sasa ni muda wa Simba tena kuonyesha ubora wao katika anga hizi za kimataifa. Na ikumbuke Simba ndiyo klabu pekee ya Kitanzania ambayo imefanikiwa kupata ushindi katika mechi ya ugenini katika michuano hii mikubwa ya kimataifa, kwa sababu tunawakilishwa na timu tatu. Azam walienda katika nchi ya Libya kucheza na Al Akhdar wakafungwa bao 3-0, huku Yanga wakiwa katika dimba la Mkapa wao wameweza kutoa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba katika nchi ya Tanzania Simba ndiyo timu pekee ambayo imeweza kupeperusha bendera ya Kitanzania vizuri kwa kuibuka na ushindi away. Sasa mara baada ya Simba kuibuka na ushindi kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na aliwahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo, ama upenda kumuita Mo Dewji, ameweza kutweet maneno mazito kupitia ukurasa wake wa Twitter ambao unafahamika kwa jina la Mohamed Dewji Mo. Ameweza kutweet maneno ya Kiingereza yanayosema hivi: I'm proud of Simba. Winning away in the African Champions League have never been easy. Well done boys, aluta continua. Hapa akimaanisha kwamba anajivunia Simba Sports Club, na amesema kwamba, akaendelea kusema hivi, I'm proud of Simba, akimaanisha kwamba anajivunia Simba. Akaendelea kusema hivi, winning away in the African Champions League have never been easy, akimaanisha kwamba kupata ushindi ugenini katika ligi ya mabingwa barani Afrika haijawahi kuwa rahisi. Akaendelea kusema hivi, well done boys, akawapongeza vijana wake kwamba hongera sana Simba Sports Club. Afu akaandika aluta continua, kwa maana kwamba mapambano bado yanaendelea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na Simba malengo yao ama tageti zao kwa sasa ni kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na za ndani kabisa ni kwamba mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuvutiwa na kiwango cha kocha mzawa anaofahamika kwa jina la Juma Mgunda, ambaye mpaka sasa yeye ndiye anayekiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi kunako ligi kuu Tanzania bara. Hajapoteza mchezo wowote, hajaruhusu goli lolote, na anaiongoza Simba kunako michuano mikubwa ya kimataifa ya CAF, na mpaka sasa amefanikiwa kucheza michezo mitatu, na katika michezo mitatu ameshinda magoli 7 huku yeye akiruhusu goli moja. Na kitu ambacho Mgunda ameweza kukifanya ni kupata ushindi katika michezo miwili ugenini. Alianza na Nyasa Big Bullet kule Lilongwe Malawi, na alifanikiwa kuibuka na ushindi. Mara baada ya hapo akarejea tena Tanzania, akaja akamchapa Nyasa Big Bullet katika dimba la Mkapa, na sasa ameanza tena kampeni yake ya kupata ushindi ugenini dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro de Agosto. Kwa hiyo Simba kwa sasa wameanza kufikiria kumpa mkataba kocha mzawa kama kocha mkuu, na atakinua kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ndio hivyo, mwekezaji Mohamed Dewji mwenyewe amejivunia kuwa Simba, anajivunia wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Sasa kama mwana Msimbazi una nini cha kujivunia kwa Simba? Nenda eneo la comment ka comment, na kama unampenda mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment. Je, Mgunda apewe mkataba wa kudumu Simba ama unaongelea vipi? Nenda ka comment hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.